Kwako mimi nasemaga sio kawaida, si kawaida, ni neema umepewa. Hata kupata washirika nalia machozi nikisema, Bwana ni wewe ulitupatia washirika, tungekuwa hapa na familia yangu. Kwa hivyo kwa upande wa familia yangu tunawaheshimu. Bwana asifiwe sana. Leo nashukuru Bwana kwa kunipa neema ya kusimama kwa madhabahu, ninene neno la Bwana, nishuhudie makubwa ambaye yeye anafanya kwa maisha ya wenye wanaomwamini. Na leo niko na ujumbe baada ya maombi, baada ya kumuuliza Bwana, alinipa ujumbe, na ujumbe ni wako na ni wangu. Ujumbe ulifanya nilie machozi wakati wa kesha ya Friday, nikiuliza Mungu, nami niko wapi? Nitamaliza aje? Na ujumbe ambaye Bwana alinipatia, kichwa chake nilikiweka mimi wakati nilipewa, niliweka kichwa aina hii, remember your first love. Niliona ya kwamba first love, na nikaona ya kwamba mimi na mzee tuko na miaka 40, 41 ama 42 hapo kutoka tuoane, na nikimwangalia hajapungukiwa na first love, na nilimtesti asubuhi. Haleluya! Hakujua kama ninamtest, lakini nilimtest, na nilimtest ili nijue kwamba na mimi kwa kuweka huu upendo wangu na Yesu anasikiaje wakati ananitest. Nikatesti mzee, nikaenda kwa sink, nikaanza kubrush meno na nikasema kikitu kama niko karibu kutapika. Akiwa kwa choo akaniuliza ni nini? Haleluya, ni nini mbaya? Nikamwambia hakuna ubaya. Nikajua test ya mtihani iko right. Kwa hivyo pigia Bwana makofi. Kwa hivyo mara zingine ni lazima tutest watu wetu kama upendo wa kwanza uko ama ulienda. Haleluya. Hata tuna testi watoto wetu. Ukiwa kwa kitanda na kikuuliza ni nini unaongea hivyo? Kwani hata Reverend ananiulizanga, kwani uko na homa? Nikasikia na huyu first born angalau ananipenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuweke upendo wa kwanza. Nilimwambia Yesu, nisaidie. Kama mimi nimemtesti mzee na nikasikia vile amekuruma, na mimi je? Tuweke upendo wa kwanza. Hata kama mzee Baba Kenneth anaendelea na kuwa mweupe kichwa, upendo udumu. Na vijana wetu akina Pastor Kariuki, upendo udumu. Kigeuka upande huu mwingine mwenye gitaa, upendo udumu. Pigia huyo ndugu makofi. Sasa remember your first love, na tutaingia kwa somo ambalo nimeiweka ili tuendelee. Sasa tutahama kwa wenye walitupenda, tutahama kwao sasa tuingie kwa mwenye alitupenda, mwenye alitoka mbinguni akakuja hapa duniani, akakuja kututafuta, akatukomboa, akatoa gharama, akatung'oa kwa misingi ya dhambi, akakufa pale msalabani ili situpatikane. Nataka tufungue katika kitabu za Ufunuo. Ufunuo tutasoma katika kitabu ya Ufunuo chapter 2. Chapter 2. Chapter 2. Hapo ndipo tutasoma katika Biblia kwa kanisa moja. Kanisa moja. Na kanisa hii moja ni kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso.
Efeso ni moja ya makanisa manne katika makanisa saba, lakini hii iko chapter 2 imeunganishwa na makanisa ingine tatu. Smyrna hiyo ni moja, Pergamo hiyo ni ingine, Thyatira hiyo ni ingine, alafu Efeso wako katika hii chapter. Na tukiingia katika somo langu liko katika hiyo chapter 2, hatutaangalia makanisa hayo mengine ambaye ilikuwa inashughulikiwa na kutumiwa barua. Tutasoma katika hii kanisa la Efeso. Efeso ndio tutaangalia na tutasoma, na nitaanza kusoma kuanzia 1 mpaka 7 tunapoendelea. Hebu niendelee na kusoma, ufuatane na mimi. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye ashishikae hizo nyota saba katika mikono yake, mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Naye nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. 4, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. 5, basi kumbuka ni wapi uliko anguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho aambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Bwana abariki hilo neno lake. Niko hapa kuwakumbusha juu ya upendo wa kwanza. Kama vile nimetangulia kusema, ujumbe huu niliupokea nikalia juu na nikiongozwa na Roho. Ni ujumbe wa Yesu kwa kanisa la Efeso. Yaani ujumbe wa Yesu Kristo kwa kanisa la Waefeso. Na huu ujumbe ulikuwa wa kuwasifu kwa kazi nzuri, kwa kazi nzuri walizozifanya. Na kwa sababu Yesu alikuwa anataka wajue mahali wamefika na mahali wamepungukiwa, kukawa na majira ya kuandikiwa hii barua. Na ninashukuru nikijua ya kwamba hakuna Yesu anatujua nje na ndani. Na hii kanisa la Waefeso mbeleni walikuwa na matumaini. Walikuwa na matumaini na walikuwa wanatumaini Yesu ambaye alikuwa ndani yao.
Na nilikuwa na shukuru juu matumaini yao ilionyeshana utumishi wa upendo wa kwanza. Kwa hivyo vile walikuwa na matumaini, waliendelea na kutumika juu walikuwa na upendo ambaye haupunguki. Na tukisoma hiyo moja, tunaona vile waliandikiwa na wakatumiwa hii barua na wakaelezwa. Na tukisoma tu tunasikia huyu Yesu akianza kuwaambia ya kwamba nayajua matendo yako, ninajua kazi zako. Alianza na kuwapongeza, alianza na kuwapatia maneno mazuri, alianza na kuwainua na kuwaambia maneno ambayo ni mazuri, ili baadaye awaonyeshe kasoro za maisha yao. Akawaambia najua matendo yako. Tena akasema na tabu yako na subira yako. Yaani najua matendo yako, najua tabu yako, ama najua kazi zako, najua hata kujitolea kwako, najua tabu yako, hata subira, kuvumilia. Tena akaendelea na kuwapongeza na kuambia ya kwamba na ya kuwa huwezi kushirikiana na watu wabaya. Hayo ni maneno ilikuwa ya kutia moyo kanisa hili la Efeso. Kuchukuliana na watu wabaya. Maneno mazuri kama yenye mwanadamu anaweza mwambia mtu wake wa karibu. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Anaendelea tu na kuambia ya kwamba maneno ambaye ameona wakifanya. Tukisoma 3, anaendelea tu na kumwambia tena ulikuwa na subira na uvumilivu hapo mbeleni, ulikuwa na maneno mema, matendo mema ambaye ni ya kuinua, ilikuwa inapokelewa. Yaani Yesu alikuwa anatoa hiyo ili awapongeze kwa mambo makubwa. Kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Yaani alimwambia uliendelea na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka, wala hukuchoka. Sasa mahali tumefika, ndipo nilikuwa nasema ya kwamba Bwana nisaidie, nisaidie, kwa sababu Yesu alishuhudia ushuhuda wa kanisa la Efeso, vile kulikuwa na chenye walikuwa wanafanya na chenye walikuwa wanaonekana wamepita, akawashuhudia. Mahali tumefika 3, tumeona vile aliwainua na vile aliwaambia mulikuwa na subira na uvumilivu kwa ajili ya jina lake, na alikuwa anawaambia hamukuchoka, haukuchoka, ulijikaza, ulikaa hivyo. Kwa hivyo mwanzo wao ulikuwa mambo mazuri, ushuhuda mwema, walivumilia, walimtumainia, hawakuchoka. Hata kama kulikuwa na mambo ya kutabu, tabu zao haikuzuilia, walipitia katika mambo magumu, lakini walivumilia, walikaa na subira, walikaa na subira. Ine ndiyo maneno iko ya kutukumbusha. Ine inasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Yaani sasa akageuka, akaanza kumupoint, akaanza kumwambia ya kwamba lakini niko na neno juu yako, uko na kasoro, uko na mahali umeinama, uko na mahali umepungukiwa, uko na mahali ninakuona uko sawa, nataka urekebishe. Wapendwa, Hapo ndipo nilisema ya kwamba mwenye amesema amesimama ajiangalie asianguke. Haleluya. Hebu tusome hilo neno mahali tumefika. Aliko katika Wakorintho wa kwanza 10:12. Tuone hilo neno nimesema. Hatuwezi sema ya kwamba tuko vile tulianza. Hatuwezi sema ya kwamba tuko vile tulianza. Bwana anatuangalia, anajua wakati tuko sawa na wakati tumeinama. Wakati tuko sawa na wakati tumeinama. Hebu tuwekewe hiyo Wakorintho wa kwanza 10:12. Biblia inasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Bwana atusaidie sana. Ndio barua ilikuwa inasema ya kwamba kwa kanisa la Efeso, lakini nina neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wa kwanza. Kwa sababu nini? Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama aangalie asianguke. Kwa hivyo kanisa la Waefeso wakaambiwa ya kwamba kuna nafasi mumeanguka, kuna mahali mko chini, na kuna jambo ambalo nataka kuambia ili niwaregeshe kwa mpango wangu. 5 inasema ya kwamba basi kumbuka ni wapi uliko kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Kwa hivyo kuna matendo ya kwanza, wakaelekezwa. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza, matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ninaweza kukuwekea right. Ninaweza sema wewe uko sawa. Ninaweza kukuinua nikiongea. Ninaweza kukutangazia mema unaofanya. Ninaweza kusema huyu mshirika wetu kutoka Joy Sanctuary, matendo yake ni sawa, matendo yake ni makamilifu. Vile ninakuona, ninaona wewe uko sawa. Hata mimi vile mnaniona, mnaona niko sawa. Lakini kuna Yesu ambaye atuchunguzaye, ambaye anatukagua. Akakagua kanisa la Waefeso, akaona ya kwamba wameacha upendo wa kwanza, upendo wa kumpenda yeye umepunguka. Nilikuwa ninaona ya kwamba vile mshirika anaingia kanisani, vile anakuanga moto, vile anakuanga anataka kuelekezwa, vile anatakanga kuonywa, vile anatakanga kuonyeshwa njia. Hata sisi tunakutana na washirika wanataka kutuambia, hey, tumekuja kujua mnaendeleaje. Unamwambia ya kwamba tunaendelea hivi. Hey, Wednesday tunakuanga na ushirika, Monday tunakuanga na maombi, tunakuanga na kesha, tunakuanga na mambo hapa kanisani, tunakutoa, tunatoa hii na vile ingine, tunafanya hii na ile ingine. Anapokea hilo jambo. Lakini tukiendelea endelea, umwambie hapa umeanguka, hapa uko sawa, hapa unastahili utubu. Hata kuna ugumu wa kuambia watu watubu. Juu ukiambia mtu watubu, sisi ambaye tuliokolewa hatuonagi kama tumekosea. Nikiambiwa nitubu, ninaonaga kama niko na kipendeleo. Najua kuna mtu aliongea neno nikastuka. Ukiambia mtu watubu, anaonaga kama sasa umpendi, kama mtu huyu kama umpendi. Lakini Yesu alinena kinaganaga, Akawaambia matendo yenu ya hapo mbeleni ilikuwa mazuri, kazi zenu zilikuwa nzuri, mulitembea na uvumilivu, mulikuwa na subira, mulikuwa na uvumilivu, mulikuwa watu kamili, hata mulionyeshana hapo mbeleni tunatembea na nyinyi, lakini mumeanguka. Na sasa ndio mumeanguka, nataka mutubu, nataka mutubu mahali mumeanguka, murudi kwa mpango wangu. Na msipotubu, hakuwapembeleza. Aliwaambia msipofanya hivyo, naja kwako nami nitaondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Hata mke kama mimi, mke wa mzee, wakati ninakosa mambo ambaye anataka nifanye, kuna siku anaweza niambia hata kama wewe ni mzee, nitakutema utoke nje uende, nitakukataa. Kwa hivyo kuna kukataliwa. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba akawaambia ni lazima watubu. Kanisa la Joy Sanctuary, tunarudi kutubu leo. Turudi kwa Bwana, turudi kwa Bwana. Yes, tunanenewa na Roho. Yes, tunatembea na Roho. Yes, tunasikia Roho anatuelekeza aje. Hata mimi ninatafsiri ndimi, hata wewe unatafsiri lugha, lakini hata wewe ni mwimbaji, hata sauti yako ni kama ya malaika, lakini neno likishuka tutubu, ni lazima tutubu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Waefeso wakapokea barua ya mambo mazuri walioifanya. Baadaye neno lingine likatokea, nyinyi mumeanza kupoteza upendo wa kwanza. Joy Sanctuary Cathedral, ni wapi tumepoteza upendo wa kwanza? Pengine ulikuwa mwombaji, pengine ulikuwa mtu ambaye unapenda neno, pengine ulikuwa mtu anajitolea. Na nikisoma hili neno nilikumbuka vile tulikuwa tunaenda mashaka ya kwingi tukiwa umri wa reverend na mzee, tulikuwa tunaenda kutia moyo. Hiyo mambo tuliacha. Pengine ulikuwa mtu wa kutamani kuingia kanisani mapema. Pengine ulikuwa mtu wa kuombea president worship. Pengine ulikuwa mtu wa kusimama na mafundraising tunafanya hapa. Pengine aibu ya madhabahu ilikuwa aibu yako. Lakini sasa tumepungukiwa, tuangalie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Ni vyema kukagua maisha yetu ya ndani. Sio vyema kupokea tu baraka. Ama upendo wako wa kwanza ulipunguka wakati ulikojea Bwana ukaona akuji. Ulimngojea mwaka wa kwanza, anasema ninabariki. Ukangojea mwaka wa pili anabariki. Januari tuliambiwa ya kwamba glory review. Pengine unasema hata hiyo glory review sijaiona. Pengine umevunjika moyo kwa sababu hiyo neno halijatimia. Pengine hata umemtoa Mungu makosa. Pengine hata kazi ambayo ulikuwa unafanya kwa madhabahu haya umeacha. Pengine hata unanenewa enda uoshe hiyo kanisa. Pengine ulikuwa mtu umepewa kazi kwa madhabahu haya ukaacha.
Na hukuacha kwa sababu ya mambo mengine, ni kupungukiwa juu mwenye kupeana bado hajakushughulikia. Nimekuja kukutia moyo tubu tena. Nimekuja kusema ya kwamba tuamuke na kishindo mpya. Haleluya. Tuamuke na kishindo mpya. Mahali tuliangukia tutoke hapo tuamuke. Tufanye yenye Yesu alitupatia. Ni wakati ufanye yenye Yesu alikupatia, uachane na yangu. Haleluya. Ni vyema ufanye mapenzi ya Mungu, uachane na ya muongozo wa kanisa. Haleluya. Ni vyema uinue kazi ya mwenye alikuita, uachane na ya bishop na ya reverend. Haleluya. Kwa sababu Bwana anasema, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Nilikuwa naona ya kwamba kinara kikiondolewa, wapendwa, ni kama kuondolewa uwepo wa Bwana. Kinara kikiondolewa, tutapata giza maishani mwetu. Kinara kikiondolewa, tutajikuta tunatumikia Bwana na hatujui tunaenda wapi. Kwa hivyo ili kinara kidumu, tutubu. Haleluya. Kinara kikiondolewa, utachanganyikiwa unatumikia nani? Uwepo wa Bwana wakati unashuka hapa ni kuonyeshana hatutumiki peke yetu, tuko na Yesu. Wakati uwepo wa Bwana unatawala hapa, magonjwa inabebwa, shida zinabebwa, mambo yako inaondolewa. Kwa hivyo kinara kikiondolewa, tutakaa watu wa kawaida. Bwana atusaidie. Tusipike mahali pa ukawaida. Usifike hapo. Mtu ambaye ni kawaida anasemanga leo sijisikii, leo sijisikii kwenda church, leo sijisikii kwenda pale kumsifu Bwana, leo sijisikii, hata sitaki hiyo mambo ambayo imepangwa, leo sijisikii, kwa sababu kuna kitu kiliondolewa. Bwana atusaidie. Hiyo ingine tukisoma tukiendelea, hiyo ingine 6. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, matendo ya Wanikolai ambaye anasema hapo chini ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Yaani anasema kwa kanisa hili kuna matendo ya Wanikolai, watu ambaye sio wazuri. Hao watu anamaanisha ati anawachukia. Yani anasema ambayo na mimi ninawachukia. Sasa tunapoendea na kurudi, niliona ya kwamba tunapoenda kutubu na turudi kwa Mungu, niliona ya kwamba kuna ahadi zetu Bwana ametuahidi pale. Juu ukisoma 7, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yaani mwenye ako na hiyo na masikio asikie. Ukisoma hapa mwisho, kuna ahadi ya wenye watashinda, wenye watakaye overcome, wenye watashinda mambo ambaye iko hapa duniani, wenye watashinda vita, wenye watashinda chenye kinaendelea kinazuilia Wafanye mpango wa Mungu. Biblia inasema yeye yenye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Kwa hivyo anawaambia wenye watakayeshinda, wenye watakayeshinda atawapatia mti wa matunda, mti wa uzima ambayo uko kwa bustani yake. Kwa hivyo kuna ahadi baada ya kushinda, kuna ahadi. Kuna mambo matatu niliona katika hiyo somo ambayo nimeisoma. Ya kwanza ni lazima tumpende Yesu. We must love our Lord. Na sio kwa wakati huu, ni kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wakati unaofaa na wakati usiofaa. Jambo lingine niliona mahali pale, ni lazima maisha yetu, hata kama tutabarikiwa, hata kama tutakuaje, hata kama tunapitia, hata kama kuna nini, maisha yetu ambayo tutakaa nayo ili tumupende, tutakaa maisha ya kutubu. Mshirika ambaye hatubu anaonyeshana yeye ako sawa. Kwa hivyo ni lazima tupende, tukae maisha ya kutubu, tukijikagua, tukimwambia Bwana, hebu tuangalie ni mahali gani tunaweza kuwa na kasoro. Jambo lingine niliona pale, huu upendo wa kumpenda Yesu hatutatenganishwa na chochote, kama vile neno linasema katika Romans 8, upendo huu wa Yesu, wa kumpenda Yesu, hatustahili kutenganishwa na chochote. Tukisoma katika Romans, kama ni chochote kinaweza simama, mema mabaya, haistahili kututenganisha na upendo wa Kristo. Tukisoma hiyo Romans 8, Biblia inatuambia Romans 8:35, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni nchi au ni hatari au ni upanga? Ni upanga. Yaani hakuna kitu kinastahili kututenganisha na upendo wa Kristo. Baraka isitukutenganishe, njaa isikutenganishe, mambo ya dunia isikutenganishe. Upendo wa Kristo ni wa milele na milele. Tunastahili sasa, kwenye tumepungukiwa, kwenye tumeanguka, kwenye tumerudi nyuma, turudi kwa upendo wa Kristo. Na unajua amri ya kwanza katika Biblia ni kumpenda Mungu kwa moyo yetu yote. Kisoma katika Marko 12:29 utaona ni lazima tumpende wakati tuko nazo na wakati hatuna. Wakati tuko aje, ni lazima tupende. Na tena tukae tukitenda mema kwake. Usitende kwa sababu yangu, na kwenye umepungukiwa, leo tutarudi kwa upendo wa kwanza. Tutarudi kwa upendo wa kwanza. Kuna siku moja nilimwambia Bwana Mungu, nataka kujua kama wewe una uhakika unanipenda. Ninenee juu mimi nakupenda. Nataka unihakikishie kama mimi unanipenda. Na niliona ya kwamba vile Bwana atakujibu na njia ambayo utaelewa. Kwa hivyo wapendwa, ni lazima tusiache huyu Mungu. Usiweke kitu mbele, usiweke chochote mbele, umsahau na upendo wa Mungu.
Usisahau hawa Waefeso wakafika mahali wakasahau. Walikuwa na matendo mema hapo mbeleni ya kuonyeshana wanampenda, lakini wakaenda wakifififia. Nataka ujue ya kwamba ukitenda mema utende kwa ajili ya Kristo. Ukiinua madhabahu uinue kwa ajili ya Kristo. Na sioni ukiinua muda mfupi alafu baadaye ugeuke uchoke. Na kutia moyo usichoke. Kama mtu hodari ambaye anasema mimi na Yesu ni mwisho kwa mwisho. Mimi na Yesu sitamuacha. Nitatenda mema kwake na nitamuonyesha upendo. Mimi kwangu nilikuwa naona ya kwamba tutubu leo kama kanisa la Joy Sanctuary, tuanguke kwa Bwana, tumwambie ya kwamba mahali tumepungukiwa, mahali tumepoteza, mahali tumepoteza. Wakati tulikuwa hapa kwa kesha, mnenaji kiongozi alituongoza, Reverend, alituambia njia moja ya kutubu inaonyeshana kuna jambo moja Mungu anakuja kufanya. Kwa hivyo wakati tunatubu, tunainama, tunamwambia Bwana tusamehe kwenye tumeanguka, kwenye tumesahau, kwenye tumerudi nyuma, tunafanya vile tunataka, tunakaa maisha yetu yenyewe. Bwana turejeshe, turejeshe. Baadaye hapo ndipo Mungu naye atatushuhudia, atasema ya kwamba kwa sababu mmenitambua mimi ndiye wa kwanza, mmenionyesha upendo, naye atarudi kutupatia yenye ametupangia kwa madhabahu haya. Kwa hivyo nataka sasa turudi kwa Yesu, turudi kwa mpango wa Mungu. Ni mambo mengi tumepitia, tumepitia dhiki, tumepitia mambo magumu, tumepitia kung'eng'ana, hata kwa madhabahu haya tumeng'eng'ana, lakini upendo wa Kristo usibebwe na mambo hayo. Pengine umepokea Mungu, amekushughulikia, amekuonyesha ako pamoja na wewe. Usikubali upendo wa Kristo utoke ndani yako. Mpende, mpende mpaka mwisho wa dahari. Taka tujue ya kwamba ni lazima tutumikie Yesu mpaka mwisho wa dahari, mpaka chapter ya Roho Mtakatifu ifungwe. Nilikuwa naona ya kwamba tutamtumikia mpaka chapter ya Roho Mtakatifu ifungwe. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Leo nataka tutubu, nataka turudi. Tumekuwa watu wa kukosea, tumekuwa watu wa kuchelewa, tumekuwa watu hatumaanishi. Tumekuwa watu ambaye Mungu anashindwa atatufanya nini. Aliona matendo yetu ya kwanza na anataka kuona hata ya mwisho. Anataka kukutambua, anataka kukushuhudia, anataka atoe maneno kwa ajili yako. Na sasa ni tuamuke, tuamuke mahali tumeanguka, mahali tumelemea, mahali tumekwama, mahali tumeshindwa. Haijalishi ni jambo gani,